E bana, viewers wa hashtag video ya Sandakalawe ya Harmonize huko kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni gumzo sana sasa, kupitia video hiyo kuweza kuongezeka viewers kwa kasi zaidi. Hii imepelekea watu wengi sana kuwa na maswali juu ya hicho ambacho kinaendelea sasa hivi katika hiyo video ya hashtag Sandakalawe ya Harmonize ambayo ina siku 3 kuanzia aweze kuiupload ama kuipakia katika YouTube channel yake kwenye hiyo platform, lakini pia na platform nyingine. Sasa kiukweli kama tunavyofahamu, yeye mwenyewe kupitia Konde Gang kwa ujumla amesema kwamba ikifikisha 5 million kwenye YouTube channel yake anaachia mashine nyingine, na ameweza kuzungumza hayo akiwa anamaanisha hashtag Sandakalawe. Sasa kuhusishwa kwa viewers kuongezeka katika hiyo video ya Harmonize, kuna mambo mengi sana ambayo yanapelekea watu wengi kuzungumza tofauti tofauti. Kwanza walianza kwa Alikiba ikiwa ni almost masaa 7 yamepita kuanzia waanze kuzungumza kwamba Alikiba naye ananunua viewers, unaona watu wakawa wanasema vipi, kwani watu hawapendi amani? Lakini ikaja tena wakamia kwa Harmonize, unaona. Lakini sasa Akiba yeye alikuja kujibu kwenye tweet yake, akaretweet akasema hawezi kujitekenya na kucheka mwenyewe, yani ni kitu ambacho hakiwezekani na hawezi kufanya hivyo. Lakini pia Alikiba huyo huyo akaja akasema ya kwamba walitaka niwe chini ukanipandisha, mapenzi yako siwezi kufananisha, bora ni kushukuru, it's coming, get ready, ikionyesha kwamba ni kionjo cha ngoma yake ambayo anaenda kuiachia tena hivi karibuni. Sasa turudi kwenye story yetu kuhusiana na Harmonize na viewers wa hashtag Sandakalawe. Naira Marley tunamfahamu ni msanii kutoka nchini Nigeria, ni msanii ambaye anafanya vizuri, mshikaji kabisa, kindakindaki wa karibu wa Harmonize. Tumeona hata ukipita kwenye page ya Instagram ya Harmonize utakutana na comment nyingi sana kati yake pamoja na Naira Marley. Yaani tunaweza kusema tu ni mshikaji kwa sababu pia alivyoenda Nigeria tuliona kwa namna gani ambavyo aliweza kufika wakakutana, na tukawa tunaamini kabisa kwamba kuna ujio unakuja kutoka kwake pamoja na huyo Naira Marley. Yani anytime kama sio yeye basi anaweza kaa pia ni Country Wizzy ama vyovyote, lakini wana kitu chochote ambacho watakuwa wamekifanya project yoyote. Maana tuliona ile clip ya video akiwa Naira Marley, Harmonize, bidada fulani hivi, lakini pia tukaona pia alipokuwa na Young Skulls. E bana, Harmonize sasa hivi ikiwa video imepakiwa tarehe 1 Julai, unaona 2021, viewers sasa hivi wako 4,246,752 kwenye ngoma ya hashtag Sandakalawe ambayo inazidi kufanya vizuri, ngoma ambayo iko style ya mapiano ambayo pia inazidi kufanya vizuri. Sasa Naira Marley akaja akasema stop buying YouTube viewers, we can tell by the likes, akaweka vimoji vya kucheka vingi sana. Alivyozungumza hivi katika story yake, I think labda watu walikuja wakamdiss nini na nini, wakawa wanamuuliza sasa kina nani hao wananunua na vitu vingine kama hivyo. Akaja akajibu akasema kwamba hicho anachokizungumza kuhusiana na kuandika hicho katika story yake kwamba waache kununua viewers na wanaweza wakaangalia ukweli wa hicho ambacho kinaendelea kupitia likes zilizopo katika video ama katika kitu chochote ambacho umeweza kukipakia kwenye YouTube platform. Sasa inaonyesha pia likes, pia inaweza ikaonyesha idadi ya watazamaji walioweza kutazama kwa makadirio haraka haraka. Sasa akaja akajibu akasema yeye azungumzi ama amzungumzi yoyote kutoka Nigeria kwa sababu ana uhakika wa Nigeria hawawezi kufanya hivyo. Lakini pia Harmonize huyo huyo juzi katika exclusive interview aliweza kufanya leo tena, aliweza kuzungumza akasema yeye hababaishwi na viewers wala hababaishwi na mapato yote yanayopatikana kupitia platform ya YouTube kwa sababu haina malipo ambayo yanaweza yakamsaidia msanii na kumfikisha mahali. So hii inatutatiza. Ujumbe ambao ameutoa Naira Marley ni wa nani? Ni wa Alikiba, ni wa Harmonize, ama kuna mwingine ambaye amekuwa targeted nje ya kibongobongo? Ama pia tuzungumze kwa sababu yeye amesema sio msanii wa Nigeria, so maybe ni msanii mwingine ambaye Yamkini kawa yeye Naira Marley anamfahamu, lakini hajaweza kusema ni nani, na anarudia tena ya kwamba Naira Marley pamoja na Harmonize ni washikaji. Tuliona alivyofika Nigeria waliweza kukutana wakawa wana enjoy wanakula good time, lakini ukipita kwenye hata hizo posti za baadhi ya clip ya video ya hashtag Sandakalawe utakuta Naira Marley ameweza kucomment sana, na ni moja pia kati ya mshikaji ambaye anatembelea sana kazi za Harmonize. So hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kinatupa sisi mashaka, ikiwa zimebaki almost viewers 800,000 tu, alafu Harmonize aweze kufikisha viewers milioni 5 kwenye hiyo ngoma ya hashtag Sandakalawe, ambapo alitupromise kwamba wakifika viewers milioni 5 anaachia ngoma nyingine. Sisi tunasubiri tuone nini ambacho kinaendelea, kwa sababu sasa hivi huko mjini mambo yanazidi kuwa moto. Ni Naira Marley sasa hivi na Harmonize kupitia ujumbe wake huo, wengi wameusindikiza Saidi B kwamba yamkini ikawa ni Harmonize. Lakini pia kwa upande wa pili tunajiuliza maswali mengi, nani targeted kwa hiyo posti? Wengi wameweza kuzungumza kwamba ni Harmonize kwa vile ambavyo nimekueleza kwamba viewers katika YouTube channel yake kwenye hashtag video ya Sandakalawe bado wamekuwa ni gumzo, watu wamekuwa wakizungumza sana na wanatutia mashaka hata na sisi pia, na ndio maana watu wengi wameelekeza huo ujumbe wa Naira Marley kwamba uko targeted kabisa kwa Harmonize, ama pia Naira Marley anatafuta kiki, kwa sababu sisi tunafahamu yuko mbioni, anataka achie albamu yake, ambapo Naira Marley mpaka sasa hivi ana ngoma ambayo ameweza kumshirikisha bidada ambaye soon naye anaweza akafanya ngoma na Harmonize, ama pia tunaweza tukasikia ngoma kwenye albamu inayokuja ya Harmonize, ambapo sisi tutapeleka na kuzungumza. Yeah, hichi alichokizungumza Naira Marley, anataka attention ya watu na hatujawahi kuona hivyo kutoka kwa wasanii wa Nigeria. Unaona, tunaweza tukasema maybe kwa sababu ana album ambayo anatarajia kuiachia ambayo inajulikana kama GTTB, na tunafahamu wimbo wake wa mwisho ambao unafanya vizuri ni wimbo ambao ameufanya yeye pamoja na Busiswa. Tunamzungumzia mdada the queen mwenyewe wa mapiano, ambapo unajulikana kama Coming, na ndio unafanya vizuri sasa hivi sana yani. So tunasubiri tuone mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho ukifahamu ni kwamba katika ngoma ambayo iko trending namba 1 kwa Nigeria baada ya yeye Naira Marley kuweza kutoa ngoma pamoja na Busiswa inajulikana kama hashtag Coming video, alikuwa na viewers 889,000 viewers, ikiwa ina siku 4 na alikuwa yuko trending namba 1. Hii inaonyesha kabisa kwamba tukija kwa upande wa nchi kama Nigeria, maybe platform ya YouTube haiwi kama ni kigezo kabisa cha kumshindanisha msanii na kumuonyesha kwamba maybe anafanya kitu hiki, anafanya kitu hiki na anazidi kupanda chart, anazidi kufanya vizuri. Tunaamini kabisa kwamba sio kigezo cha kuaminisha kwamba msanii ana kiwango kikubwa cha watazamaji ama anaweza pia akafanya ngoma kimataifa na kimataifa, na hisi hawatumii platform kama hizi. Wao kule wanatumia kitu kama Apple Music, wanatumia platform hizi kubwa kubwa ambazo pia hata na income yake Harmonize alielezea akasema pia ni tofauti kabisa na income ya YouTube, ya kwamba haina faida sana kama hizo platform nyingine ambazo wao wanatumia basi kupakia ngoma zao. Mimi ni Tatina wako ni na hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, unatana notification hii na kusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi. Bye bye.